Yangu mtazamaji wangu, hizi historia ndizo nakuambia, lazima Mungu atusaidie hata kama tunapitia situation kama hizi, hata kama kitu ya kukula kinakuwa shida. Hivi ndivyo nakuambia mambo itaweza kubadilika. Hata kama kulisha watoto inakuwa kibarua, na kuaminia na nakuaminia ya kwamba Mungu anaweza, ana uwezo. Mimi lengo langu ni kwamba tuweze kubadilisha mawazo kutoka sasa, kama vile niliweza kukuambia ya kwamba nitakuwa nakuletea historia na testimony za watu, hadithi za watu. Hata kama unapitia kisaga kinatoshana aje, Mungu ako na huo uwezo na inajua anaweza badilisha mambo. Haijalishi situation yako, haijalishi vile unakaa, nakuambia Mungu ako na huo uwezo na anaweza badilisha mambo na mambo iweze kuwa ibadilikike. Muamini, mtegemee. Lakini hata kama tunamtegemea, lazima tuamke na tuanze kufanya, tujianze kujihubilia kwa kuweza, kuweza, kuweza. Hawa watoto ndio wameangalia huyu mama juu na naaminia ataweza. Hata kama alikuwa anaona kama safari yake ni refu, naaminia ataweza. Anasema hajui nini kiliweza kumuingilia maisha yake, hata kulisha watoto inakuwa stress, lakini tuko na tumaini ya kwamba Mungu atamwezesha na ataweza kuamka tena. Kazi anza kuifanya, wacha nikwambie, anza kufanya kazi, anza kuoga, anza kufanya mambo yote unaona kama haiwezekani, na yeye Mwenyezi Mungu akiwa juu atakubarikia kazi ya mikono yake, sababu ndiye ametuahidia atatubarikia kazi ya mikono yetu. Haijalishi kule umetoka, haijalishi vile unakaa, no matter the situation you are passing through, na kuambia Mungu atakuja kutenda kitendo ya ajabu. Haijalishi situation yako, mimi kile naamini na ninasimama nacho, najua Mungu atakuja kutenda kitu ya ajabu na ataweza na itawezekana. Jiamini sasa na life yako ianze kuwa yani kwiyeruhiria muturire waku na kujikubali ya kwamba itawezekana, na ninajua itawezekana hata kama situation yako inakaa aje. Nilikwambia mhubiri mzuri ni ule utaanza kujihubiria na uchukue hatua nzuri na mambo itaweza kubadilikika. Mimi langu ni kuzidi kukuambia itawezekana katika jina la Yesu. Nasema itawezekana katika jina la Yesu. Mwenyezi Mungu akubariki na akuonekanie. Kama saa hii unaenda kuanza safari ya kujikubali, saa hii unaenda kuanza safari ya kujipenda, Mungu akubariki na akuonekanie. Mwenyezi Mungu akubariki na akuonekanie katika maishani yako. Maisha yako naitakia mema. Naomba Mungu aweze kukuongoza. Kwa heri.